Huyo Yesu mzee, huyo Yesu ndiye Mungu, si ndio?
Unajua, yes. Kwangu ninajua ni Mungu kwa sababu yes,
Asante sana. Na yeye ndiye aliyeupenda nini?
Mungu Baba, kwa vile maandiko vile ndugu alizungumzia kuanzia Genesis, nafikiri tumesikia hata katika uumbaji.
Kwa hiyo Yesu si Mungu Baba.
Sikia, eh?
Yesu sio Mungu Baba.
Sisi tunajua katika utatu, yes, is a messenger,
Mungu, ngoja kwanza. Yesu ni Mungu Mwana ama ni Mungu Baba?
Mungu Mwana,
Nini maana ya mwana?
kwa sababu vile tumeambiwa ulimwengu ulikuwa umepotoka.
Sasa sikiza nikwambie.
Ulipokuwa umepotoka, wale watu Mungu aliumba wema akaweka katika shamba lile la Edeni.
Sasa sikiza nikwambie, huko naenda story ndefu bure. Mimi changu ni kidogo tu.
Unajua kulikuwa
Ukisema Yesu ni Mungu Mwana, mwana maanake ni mtoto mdogo. Hakuna Mungu ambaye ni mtoto mdogo, hiyo ni madharau. Hata we babako akikuita we mtoto mdogo, na we itakuwa ni madharau. Huwezi mwambia Mungu we ni Mungu mwana, yani Mungu mtoto mdogo, haiwezekani. Na Mungu hana nafsi tatu. Mungu ana nafsi hiyo, kwa hiyo Mungu si watatu, ni mmoja. Amosi 6:8, Mungu sio watatu. We juzi tu hapa kulikuwa na Raila na Kibaki. Kibaki ni rais, Raila waziri mkuu, na wote wanatukanana. Alafu Mungu awe watatu, nafikiri kutakalika wewe.
Inasema Amosi 6:8 inasema hivi, Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Ehe, mpe. Mungu ameapa kwa
nafsi
yake au zake
yake
ngapi?
moja.
Kwa hiyo Mungu ana nafsi ngapi?
Moja.
Nyinyi mmemuongezea nyingine ngapi?
Nataka pia Yohana.
Aya, naomba unipe andiko Mungu ana nafsi tatu. Hebu nipe moja tu.
Najua saa zingine hatuwezi elewana vizuri. Yohana mwanzo.
Wakristo.